Mstari wa 9 anasemaje?
Yule joka akatupwa, yule mkubwa,
Yule joka akatupwa. Yule joka mkubwa dragon likatupwa hilo.
nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Nyoka wa zamani. Ehe. Anasema huyu katika pambano hilo ameonekana muongo vizazi na vizazi, anaidanganya dunia. Ulimwengu wote umeishia hapo. Ehe.
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa hata nchi. Wakatupwa, huyu jamaa akatupwa, akafukuzwa. Sasa alipotupwa akafukuzwa mbinguni, anasema akaanza kupita kwenye hizo sayari zingine, viumbe vingine ambavyo Mungu ameviumba. Anapita anasema, jamani, yani nishaambia huyu Mungu, huyu mnayemwabudu ni dikteta, hamna kitu pale. Mimi naambia tuungane, naambia baba, tembea na Yesu, kwenda zako. Anaondoka, anazunguka, anazunguka, anazunguka. Joka la zamani hilo ambaye lilikataa tabia ya Mungu, akazunguka, anazunguka. Baadaye alipoona kila anakopita wanamtukana, wewe nenda zako, wewe tembea. Akaja Bwana duniani. Alipokuja duniani kwa wazazi wetu, kwa sababu Mungu pia alikuwa na desturi ya kuwatembelea watu wake, anapiga nao story. Kama ametengeneza kajuisi kidogo anakunywa, anawasalimia, mnaendeleaje hapa jamani, salama. Baadaye anaambia sasa tutaonana tena, anaondoka. Akataimu muda ambao Mungu hayupo. Halafu akaenda akakutana na mwanamke, akaanza kumpa porojo. Unajua bwana, huyu Mungu unaambiaga huyu hamna kitu. Na alipoenda akaanza kwa sura yake, maana angegundulika, akapitia kwa nyoka. Maana nyoka alikuwa mwerevu mno. Kati ya wanyama ambao walikuwa, nyoka alikuwa na mabawa ya kuruka. Akapitia huko huko. Akaanza dialogue hapo, hey, unajua nini? Hey, mbona kuna tunda hapa mlaki? Ah, tuliambiwa tusile, tutakufa. Hamna, hamfi. Mimi hata huko mbinguni niliwaambia, ndio maana malaika wamenifuata. Yaani huyo Mungu ni muongo. Kwanza ni dikteta, hataki upendo, yaani anataka kuwa bado anataka kuabudiwa. Hili tunda mkilila hili mnakuwa kama Mungu. Na nyinyi mnakuwa mnaondoka mnaenda kumtembelea. Mwanamke anasema, hapa ndo tutawini sasa. Hebu nikang'ata kwanza likano, unaona mimi nimekufa wapi? Wewe unajua kufa ni nini? Akasema sijui. Yaani kufa maana yake ni kufanana na Mungu. Maana wanadamu walikuwa hawana uzoefu, hawajaona kifo, hawajaona mtu anakufa. Sasa kifo mtakufa. Mwenyewe mlipoambiwa kufa mnajua ni nini? Ah, ni kufa. Kufa wewe ni kufanana na Mungu, kula tunda. Shetani akaeneza pumba maneno ya ajabu, akadanganya uongo wako ukaendelea. Mwanamke huyu akala tunda. Alipokula, akasema mbona sioni chochote? Akaondoka. Akamwambia, baby, sweetheart, my kabati la moyo, njoo nikwambie. Ha, kumbe tuliambiwa, hebu mimi nimekula. Aya, utakufa. Mbona sijafa? Hivi kumbe kweli. Lakini vitabu vingine vinasema kwamba Adamu aliamua kujitoa kwa sababu alijua Mungu akisema abadilishi. Anasema aliamua kujitoa afe na mke wake. Hakutaka kumuona mke wake anakufa hivi. Akasema bora tule tufe wote. Akamwambia basi na mimi nimenyee basi. Menya na mimi nilishi. Wakalisha nao. Walipokula tu utukufu wa Mungu kaondoka. Utukufu wa Mungu uliowafanya kukabiliana na dhambi na kuwa na uwezo wa kuto kutenda dhambi, ule utukufu wa Mungu walipokula wakaasi maagizo ya Mungu, utukufu huo wanashangaa, wanajiona wako uchi. Kuna njemba zikaanza kuhubiri huko ovyo ovyo. Eti Mungu alipowaambia wasile tunda, tunda walilokula ni tendo la ndoa. Ndio maana tunda la katikati ni tendo la ndoa. Huo ni uongo wa shetani. Lilikuwa kama tunda lililopima uaminifu na utii wao kwa Mungu. Swali wewe unayeuliza hivyo, na kuna box la maswali huko nyuma. Kama Mungu alimaanisha tunda ni tendo la ndoa, alipoambia zaeni mkaongezeke, walikuwa wanashikana mkono, Bwana asifiwe, hapa anabeba mimba. Watu ajabu kweli. Shetani akaeneza uongo, akaona tabia ile ya Mungu imebadilika. Shetani akaendeleza pambano. Mungu alipokuja wamejificha, mko wapi? Mzee tumejificha nini? Tuko uchi. Nani amewambia? Yaani ni shida huyu mwanamke huyu. Yaani ulileta mzigo. Yakaanza marumbano, kila mmoja anajitetea. Jamani, watu wa kiroho ni wanyenyekevu. Mzigo ukikuangukia sema kwa kweli nimekula tunda.
Watu wanajitetea, yani kila mtu anataka aonekane yeye yani ni safi, yani hana shida. Watu wamesumbua ndoa zao, unapokuja kuwasikiliza sasa, huyu mwanamke ana shida. Mwanamke anasema hamna, mimi sina shida. Huyu mwanaume ndo kichomi cha nyumba hii. Sasa ukiwasikiliza kila mtu, ukiwasikiliza wote humuoni mwenye kosa, ila wana shida. Ukimsikiliza mama, yani mimi huyu mwanaume amenikera, ni shida. Mwanaume, huyu mwanamke ni shida, yani huyu mwanamke ni ovyo kabisa. Sasa ovyo kwa ovyo plus ovyo unapata ovyo. Watu wa kiroho, watu wanaomjua Mungu ni wanyenyekevu, hawatafuti haki zao wenyewe, wananyenyekea kutafuta haki ya Mungu. Kwa hiyo pambano likaingia, dhambi hiyo ikaendelea, mambo yakaanza, shetani akaenda kuendeleza uovu, magonjwa ya ajabu ya kutisha yakaanza kuonekana. Naomba niwaambie jambo la ajabu katika jioni ya leo. Hii corona pia, huu ugonjwa huu, mnisikilize vizuri. Huu ugonjwa huu sio wa kawaida. Na hata ukipigwa chanjo hizi, wengi mmeona mitandaoni, mtu anapigwa chanjo ukiweka hapa balbu inawaka. Fuatilieni mtandaoni mtaona hayo mambo. Mtu anapigwa chanjo Kenya hapa, kuna marafiki zangu walinitumia clip fulani. Wakenya wamepigwa chanjo, akiweka balbu hapa inawaka. Wakiweka kijiko hiki cha kulia kinang'ang'ania hapa. Ukiweka simu inang'ang'ania hapa. Je, chanjo ya corona ni nini? Kuna suluhisho kwenye chanjo ya corona? Huu ugonjwa jamani ni zaidi ya jinsi tunavyouona. Natamani muelewe jioni ya leo, kesho tutakuwa na maombi maalum. Ugonjwa huu sio kama mnavyouona hivi. Yaani ukipigwa chanjo, wengine wakaambia kwamba hadi damu ndio zinaanza kuganda, si mapafu yanafanyaje? Wanahangaika. Alafu ukipigwa chanjo ya kwanza, kuna chanjo si, kuna sindano nyingine inafuata ya pili, si hadi ya tatu. Kwa hiyo ukipigwa ya kwanza kabla tena ukapigwa nyingine. Nilikuwa nasoma wala nani moja ya kuna mtu mmoja kaandika makala moja, ni daktari mmoja hivi, dokta mmoja anaitwa Dr. Rugendo. Amesema kule Marekani Juni 23 mwaka huu, watumishi zaidi ya 150 kule Marekani wamefukuzwa kazi kwa kukataa kupigwa chanjo ya corona katika hospitali inayojulikana kama Houston Methodist. Wamefukuzwa kazi walipopinga na kukataa chanjo ya corona, hawataki. Wamefukuzwa kazi. Lakini ukifuatilia vizuri, hutaweza kusafiri kama una passport ya chanjo ya corona. Shida sio ugonjwa. Shida kwenye ugonjwa hapa kuna jambo. Wale wasomi wa Biblia na unabii vizuri, mnaelewa kuna jambo gani linaandaliwa ili baadaye lipite kiurahisi, wasiojishughulisha na Mungu yatawapata mambo. Mwezi wa pili nilikuwa narudi chuo Uganda, pale mpakani upiti kama hujapimwa corona na kama hujachomwa sindano chanjo hiyo. Kwa hiyo unafika pale unapimwa, unakaguliwa, unachomwa kwenye mafuko, unachomwa, unachomwa. Halafu ukionekana huna corona, unaandikiwa cheti ya kwamba huyu mtu amepima mahali fulani hana corona, unapewa cheti. Kwa hiyo hicho cheti ukikipoteza unapima tena. Na gharama tu ya kupima kule mpakani kwa nani iliyowekwa na serikali yetu ni 250,000. Unatakiwa baada ya wiki mbili kile cheti kina expire. Kina expire. Unachomwa tena, unapimwa tena. Kama una corona karantini. Basi utajifukiza huko, mimi sielewi. Kwa hiyo ukiangalia huu mpango, kuna jambo kubwa la kiunabii linaenda kutokea. Linawaandaa uchumi wa mataifa, nchi mbalimbali, uchumi uharibike, mambo yachafuke, pambano linaendelea. Vita hii sio ya kimwili ndugu zangu. Chanjo bila Mungu utakufa. Sasa wewe ziba masikio. Fuatilia vyombo vya habari, wanaopigwa chanjo kila siku wanakufa vya kutosha. Chanjo bila Mungu ndugu zangu hatuwezi kupona. Tumepitia uzoefu mwaka jana wa kufunga na kuomba.
Tuliona matokeo yalikuwa ni makubwa. Nchi nyingi za Afrika Mashariki walifunga vyuo, walifunga shule, lakini sisi tulipitia uzoefu kidogo. Ilipokuja njozi ya maombi, maombi yakafanyika, korona ikakimbia. Na sasa hivi kesho tuna mbiu ya maombi. Hata kuishi goigei useme mimi nitakaa nyumbani. Una watoto wanaenda shule, una watu wanafanya kazi, huko huko watakutana na watu wenye hilo pepo la korona. Ni ugonjwa unaoenezwa kwa nguvu ya pepo, linapitisha huko. Unashangaa uko nyumbani, korona unaibukia, unakufa. Watu wengi wanalala mauti. Pambano linaendelea, pambano linaendelea. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa salama katika pambano hili. Sio la kimwili, ni pambano la kiroho. Huu ni ulimwengu wa giza unapambana. Ni lazima tuungane na Mungu ili tupone. Tanzania tutakuwa salama tukirejea kupata uzoefu ambao Mungu ametupitisha nyuma, tutasonga mbele kwa imani. Kitabu kile cha Waefeso, Paulo pia anatuambia vita yetu hii sio ya damu na nyama, tunapambana na ulimwengu wa giza. Waefeso 6:11 hadi 18. Waefeso
Vaeni silaha zote za Mungu
anasema vaeni silaha zote za Mungu. Kama ni maombi, mikutano kama hii, siku sio nyingi, siku za usoni haitaruhusiwa tena. Anasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Maombi, kusoma neno la Mungu, kuomba kwa dhati. Kuna waumini na watu wanaombaomba tu makanisani, wanaombaomba, wanapiga makelele ya kutosha. Acha kuomba kwa makelele, omba kwa moyo wa dhati.
mpate kuzipinga hila za Shetani.
Aha, tukivaa silaha za Mungu tutakuwa na uwezo wa kupinga hila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Mnasikia hapo? Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Yaani huu mwili tu ukapambana na mwili, ukajifukiza bila Yesu utaenda. Inabidi muelewe hili pambano la ajabu linavyoendelea. Shetani anapambana sasa hivi na mambo makubwa matatu. Anapambana nini unasikiliza? Anapambana nini unatazama? Nini unakula? Magonjwa ya ajabu yanaendelea kutokea. Akiwini hizo habari hizo, akikuharibu akili, akakuharibu unavyovitazama, ukalisha ubongo vitu vya ajabu. Watu wakisoma leo Biblia, ukitaka mtu labda anakwambia hana usingizi. Sasa hivi mtu akisoma Biblia tu ni Piriton kama mbili. Hapo hapo anasinzia hadi uderera, anamwaga hapo kusoma Biblia. Lakini mpe tamthilia ataangalia hadi kesho. Kuna wamama wanaangalia tamthilia hadi kesho, hawaelewi wako kwenye pambano. Kuna vijana wanafika maeneo ya chuo wanajisahau, wanakula anasa, hawana habari na Mungu. Yaani anamkumbuka Mungu anapokaribia kufa. Lakini Paulo anatuambia jioni ya leo, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ugonjwa huu na hila kubwa ya shetani. Hatuwezi kumpinga shetani kwa kuangalia tamthilia, kwa kuwa busy na maisha yetu. Tunapuuzia mambo ya ibada, tunapuuzia maombi, tunapuuzia mikutano hii. Hatutakuwa salama ndugu zangu. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Kumbe kuna watu wanamiliki nguvu za giza. Shetani anapambana kwa uwezo wa mambo ya giza, anaharibu. Na ndio maana ugonjwa huu ulipoingia mwanzoni ulizuia makusanyiko ya kila aina. Hakuna kuhudhuria ibada, hakuna kuhudhuria nini, hakuna kuhudhuria msikitini, wala si kwenye maombi. Watu walipigwa. Nilikuwa naona picha za India, unakuta watu wako msikitini unapandikwa viboko kama watoto. Kuna mmoja alipigwa hadi akavunjika miguu. Hakuna makusanyiko. Ugonjwa huu unapingana na maombi tu. Watu wanaenda kwenye kazi, lakini kwenye ibada hakuna makusanyiko. Ugonjwa wa ajabu huu ni pambano. Mapambano haya ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pambano la ajabu linaendelea.
Magonjwa ya ajabu ya kutisha yanatokea. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Tutaweza kushinda ndugu zangu kwa kuvaa silaha zote za Mungu. Mambo yote yatakayofanya maisha yetu ya kiroho yawe karibu na Mungu, hayo ndiyo ya kufanya. Nakumbuka mwaka jana ulikuwa ni mwezi wa 5, nilitoka Mwanza nilikuwa naenda Dar es Salaam kwenye mkutano mmoja, ilikuwa ni wiki ya maombi. Niko kwenye gari mle, yani tunaenda, yani hofu ilitanda. Mwezi wa 5 mnajua ka corona kilikuwa ndio tulikuwa tunakaribia kufungua wale wanafunzi wa form 6. Corona ilikuwepo, watu walikuwa wanapiga barakoa. Na mimi bahati mbaya nikasahau kupiga barakoa yangu. Na nilikuwa napata shida mno nikivaa barakoa. Nikamwambia Mungu ninusuru tu, maana hapa huu uzoefu siuwezi. Basi tumeenda, ile gari imeenda, imeenda, hofu imejaa. Tunadhani hii vita ni ya kimwili. Tumeenda, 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 tumeenda. Baadaye nimekaa hivi siti ya nyuma, kumbe jirani yangu hapa pembeni alikuwa na kikohozi na mafua. Sikiliza vizuri hiyo. Tunaenda, tunaenda, hata bahati mbaya sijui sasa nimeanza na mimi kupitia kwa usingizi hapo, nimetulia hapo, tunaenda huku, naomba tu Baba kasaidie hili juma la maombi huko, Yesu kainuliwe. Sasa tuko tunaenda, tunaenda, tunaenda. Baadaye sasa gari kumbe liko spidi, likashindwa kupunguza kwenye bumps. Kwa hiyo kama bing bing. Kumbe bwana ukipigwa kwenye bumps kama una kikohozi lazima kijulikane. Yule jamaa kikohozi kikaamshwa na bumps. Mimi nilikuwa mkono wake wa kulia. Sasa kikohozi kikaamka, alafu ana kikohozi. Kikohozi na mafua. Baadaye ndio kaamuka hivi, akageuka upande wake akafanya akanipigia chafu ya usoni. Nilikasirika, nikasahau kama mimi ni mchungaji. Nikasema shetani, pepo, pepo, pepo. Nikakimbia hadi mbele. Pambano ndugu zangu hili sio la damu na sio la damu na nyama. Pepo shida pepo, nakimbia mbele. Mtu amepiga tu chafya na kikohozi. Na bahati mbaya si nadhani Mungu alikuwa ananipa darasa la wazi wazi. Kwa sababu jamaa alikuwa na uwezo wa kufanya hivi cha, lakini akageuka hivi akafanya cha, akapiga usoni. Yaani nilikasirika siku hiyo. Nikasimama hapa katikati nikashikilia siti. Watu wanacheka. Wengine wanasema wewe una sio mstaarabu, si angeficha ni pua lake. Watu wengine walionitetea, wengine wanasema hii na yeye si nikachafya tu. Kwani chafya unajua? Nikasema hii dawa unajua kweli chafya au hujui kama ni zama za corona? Gari imeenda na bwana nenda kakae tu. Baadaye nikasikia kama sauti inaniambia, sasa wewe ni nani? Wewe si ni mchungaji? Baadaye nikaona aibu. Nikahisi kana kwamba watu wote wananiangalia wanasema wewe si ni mchungaji wewe. Nikarudi, nikamwambia rafiki yangu pole sana. Nilikuwa nimesinzia, nimekutukana bahati mbaya. Wewe sio pepo, wewe umekombolewa. Vita hii sio ya damu na nyama. Ni ulimwengu wa giza, ni ulimwengu wa roho. Ni lazima tuombe. Watanzania tuombe. Majanga haya yanatakiwa tusimame na Mungu. Habari njema, zama za corona nilisafiri kwa mikutano. Bwana alinitunza mpaka leo niko hai. Nilizunguka zaidi ya safari 6 toka mwezi wa pili. Tulifunga chuo Uganda mwaka mzima. Nilizunguka kila sehemu, lakini Bwana alitunza afya zangu. Kwa hiyo tukisimama na Mungu, hakuna janga litakaloharibu maisha yetu. Ni lazima tumpokee Yesu maishani, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuwezi kupona tusipompokea Mungu. Lakini napenda kumalizia wakati tunajiandaa kwa maombi, kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 12 aya ya kwanza, sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 11. Msomaji soma hapo tunapoelekea kwenye maombi jioni ya leo. Wale wagonjwa wajiandae, walio na wagonjwa nyumbani, kama unaweza kumpigia simu au mwambie afuatilie television hii, Matendo ya Kanisa, tutaenda kuomba. Yoyote atakayesikia sauti hizi jioni ya leo, Bwana anaenda kufanya jambo fulani kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo tujiandae tunapoelekea kwenye maombi. Kama unatamani kumpokea Yesu, Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jiandae, wasaa umefika wa kufanya maamuzi ya msingi. Watu wanakufa kama utitiri, wanakufa kama viroboto, watu wanakufa kama panzi, wanakufa kama kuku wa broiler, wanakufa kila mahali, vifo, machafuko, watu wanapoteza maisha. Hatuwezi kuwa salama pasipokuwa na Yesu. Ufunuo 12 aya 7 hadi 11.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Wakapigana na yule joka.
Na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka, ehe.
Nao hawakushinda wala mahali pao.
Kumbe shetani katika zama zote hawezi kushinda. Wakashindwa, yeye na malaika zake wakafukuzwa. Ehe.
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mbinguni hapakuonekana mahali pao.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Yule joka wa zamani anaitwa nani huyo? Ehe. Kumbe huyo ndiye anaudanganya ulimwengu, ndio.
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa hata nchi, wakafuatana naye, ndio.
Nikasikia sauti kuu
Sikiliza, akasikia Yohana anaonyeshwa maono, akasikia sauti kuu kutoka wapi?
kutoka mbinguni ikisema, sasa nimekuwa wokovu
Alafu ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Akasema sasa kumekuwa na nguvu na uwezo na ufalme uliokaribia ukawa na Mungu wetu, ndio,
na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini
na mamlaka ya Kristo, ndio. Amesema ametupwa chini huyo mshtaki anashtaki ndugu zetu.
mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yaani anahangaika na maisha yako usiku na mchana. Wewe umerelax, unadhani haya maisha ni simple. Yaani ni rahisi kama unavyofikiria. Life is not simple like you think. Maisha hayako hivyo. Ni shetani anapambana usiku na mchana kuangamiza watu, kulaza watu katika maisha ya dhambi wasipokee uzima, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Anasema nini? 11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Anasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Jioni ya leo ndugu zangu, unisikilize vizuri. Ushindi hatushindi kwa namna yoyote, sio kwa sababu tuna uwezo mkubwa, tuna mali nyingi, tuna ufahari, tuna elimu. Hapana. Mwaka jana ukiangalia Italia, watu walikuwa wanakufa 700 kwa siku moja. Watu waliokuwa na mali walitupa fedha zao, waliokuwa na magari walishuka kwenye magari. Vifo kila pande, watu walipoteza maisha, walipukutika, viburi vilishuka. Nikawa niko Dar es Salaam, tumepanda daladala moja, baba mmoja amekaa nyuma anaimba nyimbo kabisa, nyimbo tenzi za rohoni, anaimba anaimba. Mwenzake akamwambia, hadi wewe siku hizi umeacha pombe? Akasema, huu ni wakati wa kumtafuta Mungu, dunia inaisha, huoni corona. Lakini baada ya kuwa maombi yamefanyika, watu wakatupa maombi, wakaanza kushinda baa, wanashinda guest. Ndugu zangu, hatushindi kwa uwezo wetu, tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Jioni hii ya leo, wanaomwambia Yesu, natamani katika pambano hili la ajabu linaloendelea, pambano kubwa la kiroho linaloharibu mwili pamoja na roho, ninatamani Yesu ni upande wako, maana wewe huna historia ya kushindwa, maana kwako wewe ni mshindi daima. Kama ni shauku yako, unatamani huyu Yesu akushikilie, akupitishe salama, maana tunashinda kwa damu ya mwana kondoo peke yake. Ni shauku yako huko nyuma, simama, sogea kwenye matenti hapo, sogea karibu, piga hatua kwa nyakato, karibu mtupatie wimbo. Tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Hatushindi kwa bla bla, hatushindi kwa kukesha makanisani tu. Ni lazima tumtafute Mungu katika roho na kweli, tumkimbilie kwa moyo wa dhati, maana kwake ushindi ni wa hakika. Hata shetani mikutano ikianza hii, anajua namna ya kuharibu mambo, anaharibu kila kitu. Utashangaa mara vyombo vimegoma, si kitu gani kimeungua, mambo ya ajabu. Lakini malaika wa Mungu katika mikutano hii wanakuwa kwa wingi, wanasimama kuwatetea watakatifu wa Bwana.
Wale wanaomwambia Yesu jioni ya leo, Baba, natamani katika pambano hili, natamani kuwa upande wako. Kama ni shauku yako hiyo, simama pamoja nami ukimwambia hivyo. Piga hatua, sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu tunapoenda kuomba. Ni shauku yako hiyo, piga hatua, toka kwenye viti huko, sogea mbele, sogea mbele tunapoenda kuomba, sogea mbele. Waimbaji wanapotuletea wimbo. Ndugu zangu, katika wakati ambao sio wa kucheza ni wakati huu. Maana shetani anajua ana wakati mchache, hana muda wa kupoteza, anapambana usiku na mchana. Piga hatua, toka kwenye kiti, njoo. Sogea kwa Yesu. Piga hatua, sogea kwa Yesu. Bwana awabariki ambao mnaendelea kutufuatilia kwa njia ya YouTube na television. Katika jioni ya leo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wagonjwa na watu wenye shida. Inua imani yako kwa Yesu, inua moyo wako kupitia maombi ya jioni ya leo. Mwambie Yesu pia akuguse. Piga hatua, sogea, sogea, toka kwenye viti, sogea karibu, upande huu, sogea karibu, sogea karibu. Njoni kwa Yesu. Karibu waimbaji, mtuletee wimbo. Karibu waimbaji, mtuletee wimbo. Jioni ya leo panga kufanya maamuzi ya dhati. Panga kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Usiogope mtu yoyote, maana hata wanaokufa hakuna anayewasaidia. Panga kuyatoa maisha yako mwenyewe. Kule nyuma kwenye vibanda, njoo, njoo. Kwenye shughuli kule, sogea, njoo kwa Yesu, usiogope, kimbia, njoo.
Sauti ya upole yake Yesu bado inaita kwa wote wenye mizigo na wasumbukao, Yesu bado anawapenda. Mpendwa, twende, twende kwa Bwana Yesu, mlangoni amesimama.
Twende kwa Yesu mpendwa. Yesu amesimama anatuita mlangoni.
Usichelewe, bado kuna nafasi na mlango haujafungwa.
Mlango uko wazi, haujafungwa.
Mpendwa, twende, twende kwa Bwana Yesu, mlangoni amesimama.
Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu.
Usichelewe, bado kuna nafasi na mlango haujafungwa.
Nafasi bado ipo, mlango haujafungwa. Katika wasaa huu, wale ambao wanatamani kuyatoa maisha yao kwa Yesu, wanatamani, mimi natamani kumpokea Yesu, natamani Yesu awe mwokozi wangu. Piga hatua, njoo mbele.
Sauti ya upole yake Yesu yaita walokata tamaa, waliochoka na kurudi nyuma, bado wana nafasi tena.
Walioendelea kujitoa na jana, njoo, sogea mbele. Wachungaji, wazee wa kanisa wako hapa, watakupokea. Piga hatua, sogea mbele. Unatamani kuyatoa maisha yako kwa Yesu, tembea, njoo mbele, sogea, sogea mbele. Ulijitoa jana na juzi, sogea mbele, ni wasaa wako.
Mpendwa, twende, twende kwa Bwana Yesu, mlangoni amesimama.
Unampokea Yesu, sogea, piga hatua, sogea mbele, sogea kwa Yesu, sogea, usiogope. Kama unaogopa, mwambie jirani yako akushike mkono. Sogea, sogea, sogea kwa Yesu.
Usichelewe, bado kuna nafasi na mlango haujafungwa.
Bwana wabariki, Bwana wabariki. Sogeeni, wanatoa maisha yao kwa Yesu. Mpokee dada kule, Bwana akubariki.
Mpendwa, twende, twende kwa Bwana Yesu, mlangoni amesimama.
Sogea kwa Yesu, njoo, njoo, njoo. Toa maisha yako kwa Yesu. Waliojitoa jana na watakaojitoa leo, sogeeni wote kwa Yesu. Piga hatua, piga hatua.
Usichelewe, bado kuna nafasi na mlango haujafungwa.
Pokea dada yule kule pembeni. Sogea dada, usiogope. Piga hatua. Yesu anatuita jioni hii ya leo. Ni wasaa wa kumpa Yesu maisha. Napenda kuwaita wale ambao wameendelea kujitoa jana na juzi, wanatamani kumpa Yesu maisha yao. Ninyi pigeni hatua, njoni hapa mbele. Njoni hapa mbele. Hata msiogope, piga hatua, njoni mbele.
Njoni tujiunge kwa pamoja wote, Mwokozi anatungojea.
Sogeeni mbele, tamani kuomba pamoja nanyi. Piga hatua, Yesu anakungojea. Sogea, sogea.
Tutubu dhambi na kuziungama, tayari kwa ujio wake.
Sogea mbele, sogea mbele. Yesu anatuita jioni hii ya leo. Sogea mbele.
Mpendwa, twende, twende kwa Bwana Yesu, mlangoni amesimama.
Twende kwa Yesu. Piga hatua, sogea. Kama unaogopa, mwambie jirani yako akushike mkono. Njoo, sogea. Sogea.
Usichelewe, bado kuna nafasi na mlango haujafungwa. Mpendwa, twende, twende kwa Bwana Yesu, mlangoni amesimama.
Piga hatua, piga hatua. Na wale waliokuja asubuhi ya leo wakatamani kuyatoa maisha yao kwa Yesu, sogea. Yesu anakuita, njoo. Sogea, sogea.
Usichelewe, bado kuna nafasi
Usichelewe, nafasi hii ni ya kwako. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Piga hatua, njoo, njoo, njoo.
Usichelewe,
Piga hatua, njoo, njoo kwa Yesu.
nafasi na mlango haujafungwa. Usichelewe,
Usichelewe, nafasi yako hii. Yatoe maisha kwa Yesu. Ulijitoa jana, dada sogea, usiogope. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sogea, sogea, tunakusubiri wewe. Wale waliojitoa asubuhi na jana, endeleeni kusogea mbele hapa. Tunatamani twende tukawaombee. Barikiwe rafiki yangu, sogeni, sogeni. Sogeni jioni hii, tunatamani tuwaombee. Bwana akubariki. Wazee wa kanisa, pokeeni watu hao. Dada, Mungu akubariki. Sogea, mwapokee, sogea huku mbele. Barikiwe, mbarikiwe. Sogea, ni wakati wako huu. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Mpokee dada yule. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Ni wakati wako. Barikiwe rafiki yangu Jose. Sogea, piga hatua, njoo kwa Yesu. Piga hatua. Waimbaji, lete wimbo. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki. Na waliojitoa jana, njoo, piga hatua. Yesu anakuita. Dada ubarikiwe, dada ubarikiwe. Sogea, sogea kwa Yesu. Usiogope, ni wasaa wako wa kumpa Yesu maisha. Maana ufalme wako umekaribia. Dada ubarikiwe. Piga hatua mama, usiogope. Dada ubarikiwe kule pembeni. Njoo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Wazee wa kanisa, pokea watu.
Bwana u mkuu, fadhili zako za ajabu, matendo yako yashangaza.
Njoo, njoo upande ule. Sogea kwa Yesu. Sogea kwa Yesu. Sogea, sogea. Bwana akubariki. Pokea watu hao, pokea watu hao. Na Jumamosi hii kutakuwa na ubatizo kwa ajili yenu.
Uliponiona dhambi, ukashuka ili unikomboe.
Sogea mbele, sogea, sogea. Toa maisha yako kwa Yesu.
Kila ninapopata shida na taabu, damu yako Yesu inanisafisha.
Tunakungoja wewe, ni wakati wako, njoo. Sogea. Sogea. Wazee wa kanisa, pokea watu hapo pembeni.
Maneno yako hakika ya faraja, pale ninapochoka kukata tamaa, unishike mkono e Bwana, mikononi mwako Bwana nipokee.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu. Sogea, piga hatua. Sogea mbele. Sogea mbele. Kama unaogopa, mwambie rafiki yako akusogeze mbele.
Ninatembea kwa ujasiri kuja kwako, nikishukuru wema wako.
Amen. Tembea kwa ujasiri, sogea.
Majaribu ya dunia yaniandama,
Sogea mbele, sogea mbele.
Bwana wanishindia.
Yesu peke yake. Wazee wa kanisa, pokea watu hao. Wasogeze, sogeza kwa Yesu.
Ninatembea kwa ujasiri kuja kwako, nikishukuru kwa wema wako.
Tembea kwa Yesu. Njoo, njoo, usiogope. Tembea. Njoo kwa Yesu.
Majaribu ya dunia yaniandama, Bwana wanishindia.
Tembea, njoo kwa Yesu. Toa maisha kwa Yesu. Ni wasaa wako huu. Tunapoenda kuomba, dada usiogope, baba usiogope, kijana usiogope. Wewe yatoe maisha yako kwa Yesu. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Tunakusubiri wewe. Baada ya waimbaji hawa tutaenda kuhitimisha na kuomba.
Ndugu, umeteswa kwa miaka mingi na shetani, njoo kwa Yesu, hujachelewa.
Sogea. Bado hujachelewa, njoo kwa Yesu.
Pengine majaribu ya kuandama, wakosa msaada rafiki, pale magonjwa yanapokuandama, mwite Bwana Yesu tabibu mkuu.
Piga hatua, sogea kwa Yesu. Sogea. Sogea, sogea.
Achana na dunia hii yapita, kimbia kwa Yesu uokolewe.
Bwana akubariki. Piga hatua. Piga hatua, sogea.
Mpe Yesu maisha yako yote, tembea kwa ujasiri akungoja.
Tembea kwa ujasiri, Yesu anakungoja jioni hii.
Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake.
Tembea, njoo, njoo, usiogope. Sogea. Wazee wa kanisa, pokea hao. Washike mkono. Bwana wabariki, Bwana wabariki.
Majaribu ya dunia yakikuandama,
Bwana atukuzwe. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Piga hatua. Sogea, sogea, sogea.
Bwana atakushindia.
Bwana wabariki, Bwana wabariki. Mama ubarikiwe.
Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake.
Bwana atukuzwe. Sogea kwa Yesu, sogea, sogea, sogea. Piga hatua, ni wasaa wako. Dunia hii inaenda kuisha.
Majaribu ya dunia yakikuandama, Bwana atakushindia.
Piga hatua, njoo. Oh, ubarikiwe rafiki yangu. Bwana akubariki. Wachungaji, wazee wa kanisa, pokea watu hao, pokea watu hao. Sogea, sogea.
Tembea kwa ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake.
Sogea baba, usiogope. Sogea kijana, njoo.
Majaribu ya dunia yakikuandama,
Tunakungoja wewe unayeogopa. Mwenzako amepiga hatua, sogea mbele, usiogope.
Bwana atakushindia.
Piga hatua kwa ujasiri.
Tembea.
Ujasiri, njoo kwake Yesu, ukishukuru kwa wema wake, majaribu ya dunia yakikuandama,
Tembea kwa ujasiri. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tembea kwa ujasiri, usiogope. Yesu yuko mahali hapa, atakushindia. Sogea, sogea.
Bwana atakushindia.
Bwana awabariki, Bwana awabariki, Bwana awabariki. Sogea. Asante sana waimbaji Nyakato kwa wimbo mzuri. Baada ya maombi ya jioni ya leo mtatubariki kwa wimbo mwingine. Jioni hii ya leo tutapelekea kwenda kuomba. Bwana awabariki sana ninyi wengi mliotoa maisha kwa Yesu. Huyo Yesu mliyejitoa kwake hajawahi kushindwa. Hakuna vita inayomshinda. Yeye ni mshindi milele, na huyo atawapigania. Jioni hii ya leo tamani tuite wito mwingine kwa watu ambao wamekuja ni wadhaifu, ni wagonjwa. Sogea huku mbele. Kama uko mahali fulani wewe unahisi mwili wako una magonjwa fulani yanakusumbua, ninyi mtasogea upande huu wa mzee wa kanisa hapa, mzee Masota, mtasogea hapa. Wanaotamani kumwambia Yesu, na mimi na udhaifu fulani kwenye mwili wangu, natamani jioni hii ya leo katika maombi haya maalum yanayofanyika, pokea maisha yangu uniweke huru. Shauku yako hiyo, sogea upande huu, sogea upande huu, sogea upande huu, sogea upande huu, sogea upande huu. Wakati huo nimemwona mchungaji wa mtaa huu Pastor Lei Wankyo, kama bado yuko mahali hapa katikati yetu, atasogea mbele tunapoelekea kwa ajili ya maombi.
Wewe unamwita nani unapokutana na vikwazo njiani?
Sogea mbele. Una changamoto, una magonjwa, una udhaifu fulani, piga hatua, njoo kwa Yesu.
Je, wamlilia Bwana au waigeukia miungu?
Pastor Jones pia sogea mbele, sogea mbele.
Wewe unamwita nani unapokutana na vikwazo njiani?
Pastor Ndaki,
Je, wamlilia Bwana au waigeukia miungu?
Bwana wabariki. Bwana wabariki kwa kutoa maisha kwa Yesu. Bwana wabariki. Huyu Mungu ni shujaa, yeye ni mshindi.
Mtafute muda wowote, umwite, kwani yeye yu karibu.
Mwite.
Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Mwite Yesu, mwite wakati wowote, anapatikana.
Mtafute muda wowote, umwite, kwani yeye yu karibu. Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Ni wasaa wako kumwita Yesu, mwambie moyoni. Wakati waimbaji wanapoendelea kuimba, mwambie haja yako, anasikia maombi. Mwambie Yesu. Kama uko mahali fulani unaogopa, toa maisha yako kwa ubatizo. Jumamosi tutakuwa na ubatizo, piga hatua, mwite Yesu.
Wote wamwitao Bwana kwa imani hakika wamefanikiwa.
Wote wanaomuita Bwana kwa imani wamefanikiwa.
Wafalme na manabii walipomwita Bwana alijibu.
Hata wafalme na manabii, marais wanaomuita Yesu wanafanikiwa. Wewe ni kiongozi, mwite Yesu peke yake, analeta ushindi.
Wote wamwitao Bwana kwa imani hakika wamefanikiwa. Wafalme na manabii walipomwita Bwana alijibu.
Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Mtafute Yesu wakati wowote, mwite, yeye anapatikana, anasikia maombi.
Mtafute muda wowote, umwite, kwani yeye yu karibu. Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Mwite Yesu, maombi anasikia. Mwambie kimoyomoyo haja ya moyo wako, yeye anasikia maombi.
Mtafute muda wowote, umwite, kwani yeye yu karibu. Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Tunapoelekea kwenye maombi, inua moyo wako kwa imani, mwambie Yesu haja yako. Tutakapoenda kuomba, mimi nitaanza kuomba, Pastor Ndaki na mchungaji wa mtaa Pastor Lei atahitimisha kwa kutuombea baraka jioni ya leo. Mwite, mwambie, mwambie Yesu, mwambie sumbuko la moyo wako lililokufunga, umekata tamaa, mwambie Yesu.
Nini ni sumbuko lako lililokufunga hata umekata tamaa? Ndugu, omba kwa imani, kwa Bwana Yesu utafunguliwa.
Ukiomba kwa imani, yeye Bwana atakufungua.
Nini ni sumbuko lako lililokufunga hata umekata
Anajibu maombi, anasikia.
Yeye yu karibu. Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Mpigie Yesu simu wakati wowote, anapatikana na anasikia maombi yako. Mwite Yesu.
Tafute muda wowote, umwite, kwani yeye yu karibu. Anapatikana, maombi Bwana anasikia. Anapatikana, maombi Bwana anasikia. Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Yesu anasikia maombi.
Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Mwambie Yesu maombi anasikia jioni ya leo.
Anapatikana, maombi Bwana anasikia.
Bwana wabariki waimbaji, Bwana wabariki wote mliotoa maisha yenu kwa Yesu kwa njia ya ubatizo. Bwana anaenda kuwatendea makubwa wale mliotoa na kusalimisha afya zenu, ili yeye aliye mchungaji, yeye aliye tabibu mkubwa jioni hii ya leo anaenda kuwafungua. Taomba kwa ajili ya wagonjwa. Pastor Ndake, tuwamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa waliotoa maisha yao kwa Yesu na watakaoendelea kuyatoa mpaka wiki ijayo. Bwana aendelee kuwatetea. Na mchungaji wa mtaa atatuombea baraka jioni hii ya leo. Tuombe. Yehova Mungu wa milele, Baba yetu mtakatifu unayeketi na kutawala huko nyumbani mbinguni, jina lako litukuzwe milele. Asante kwa sababu tunajua wewe ni mshindi. Hakuna.